Swala naona amekithiri mara hii ni masala ya majini. Mzee nayo majini pia yo. Na majini waulizao wazee wazee tu. Swala alouliza hapa, je, yafaa kumfuga jini? Masala kisha utamtumia kwa njia gani? Mwanzo tuyue yafaa kufuga jini la kwanza. Kisha ikiwa yafaa, wafaa kumtumia katika jambo gani? Mimi nataka ieleweke, majini ni viumbe kama viumbe, ila wao ni viumbe majini, wao ni viumbe majini, lakini ni viumbe kama mtu afaa kufuga ng'ombe, afaa kufuga mbuzi, afaa kufuga ngamia, afaa kufuga jibwa, lakini kwa sharti zake zile, ima kwa kumlindia au kwa kuindia. Jibwa hufugwa kwa mambo mawili tu, ima kwa hunting au kwa security basi. Lakini ati kwamba mimi napenda tu majibwa haifai, makosa, ni madhambi, na hukupunguzia thawabu kila siku. Kila siku kama ukitizia na mijibwa tu yao hukupunguzia thawabu zako. Sasa haya, twende majini. Asema kuna watu wana nyumba, yani kwa lugha nyepesi, ana kizizi cha nini? Cha majini. Kuna majini kazi yao wakwenda kumlimia tu shamba. Kuna majini kazi yao ni kwenda kumwetea senti. Kuna majini kazi yao kwenda kutoa watu roho. Ehe, na wengine kazi yao kwenda kumuibia. Sawa? Je, yafaa kila kitu ambacho haya aloeleza? Kuna watu wana binadamu, si unga ana majini, kuna watu wana binadamu wa kumuibia, ima kuiba kwa njia ya kuiba au kuiba kwa njia ya computer error. Si iko manake ule ayao akatukua viatu zako utamwambia amefanya nini? Amejepa, sio ameiba. Lakini ule anenao kwamba zimekuya container, lakini tukifungua ndani hakuna kitu, uambiwa ana scandal, hakuiba. Ule alonena sijui nini maski zimepotea, hazijulikani zimekwenda wapi, hakuiba. Hiyo kuiba kuko njia nyingi, yoyote.